Ili mfugaji uweze kufanikiwa, kuna mambo matatu ambayo hutakiwi kuyafanya, na haya mambo matatu inabidi uyaache kabisa. Jambo la kwanza ambalo mfugaji unatakiwa uache ni ufugaji wa simu. Yaani ufugaji wa simu hapa namaanisha nini? Yaani kwamba wewe ufiki shambani kwako ambapo kuna mifugo yako, aidha ni ng'ombe au kuku au mfugo wowote vile, ufiki eneo lile, lakini kazi yako ni kuwapigia wafanyakazi na pia kuwapigia watu ambao wanatakiwa walete aidha ni vifaa au tiba mbalimbali katika shamba lako, kuwapigia tu simu kwamba wafike wafanye kitu fulani na kitu fulani, lakini unaweza ukamaliza mwezi, ukamaliza wiki kadhaa hujahudhuria katika lile shamba lile kujua kwamba kuna tatizo gani na mambo gani yanayoendelea. Halo. Naomba unisikilize kwa makini. Huko kwenye shamba la kuku sitakuja, na kama wiki mbili wiki tatu sitakuja huko. Sasa naomba wale kuku wahamishwe, wale wagonjwa wapelekwe kwenye shamba lingine, kwenye mabanda ya chini kule, alafu hao wazima warudishwe huku. Unavyokuwa unafanya ufugaji wa aina hii, yani tunamaanisha ufugaji wa simu, cha kwanza kuna uwezekano mkubwa wa kudanganywa, aidha ni wafanyakazi au ni watu ambao wako katika shamba hilo, kwa sababu kila mtu anataka aonekane kwamba kazi anayofanya ni nzuri. Kwa hiyo ule ukweli halisi ni mara chache sana mtu kuweza kukuelezea kwamba iko hivi na hivi. Kwa hiyo utadanganywa na wafanyakazi wako na hautajua hali ambayo inapatikana huko shambani. Jambo la pili ni kwamba hutapata ile picha ya halisi kwamba ya kitu gani kinahitajika na mambo gani yamepungua au shamba linaendeleaje. Kwa hiyo wewe utakuwa unafuga tu, lakini uelewi kitu gani kinaendelea. Mwisho wa siku unakuja kukuta kumbe ni hasara zilikuwa zinatokea na unakuwa unaambulia hasara. Jambo la pili ambalo mfugaji unatakiwa uache na usilifanye kabisa ni swala zima la ubahili. Watu wengi wanashindwa kuelewa ninavyozungumzia swala la ubahili namaanisha nini. Ninapozungumzia swala la ubahili, kuna vile vitu muhimu au tunasema mahitaji muhimu ambayo kama mfugaji lazima uyatimize katika mifugo yako ili baadaye iweze kukuletea matokeo mazuri. Lazima wapate chakula kizuri ili wakuletee matokeo mazuri. Kama ni kuku watage vizuri, kama ni ng'ombe watoe maziwa vizuri. Kwa hiyo lazima uwekeze kwenye chakula. Chakula inabidi uwape kizuri. Sasa sio unaambiwa kwamba hapa kinachohitajika ni chakula fulani, wewe unasema kwamba hii ni bei ghali bwana, leo tufanye hichi, lakini kile kinachohitajika unakuwa ukifikishi kwa wakati. Kuna vitu kama chanjo inahitajika utoe pesa, inabidi ufanye hivyo ili kuku aweze kupewa chanjo au mifugo yako aina yoyote ile waweze kupewa chanjo na ili waweze kukuzalishia vizuri kama inavyohitajika. Lakini pia vile vile kwa sisi wataalamu, kwa mfano mimi nimeshiriki katika kazi mbalimbali. Unafika sehemu mnaenda kufanya kazi, unamshauri mtu hapo unatakiwa ufanye hichi na hichi na hichi na kufanya zile kazi zake ambazo anahitajika, lakini haoni thamani ya ule mtaalamu ambaye amefika pale. Mwisho wa siku anaweza hata asikulipe au akakupa kiasi kidogo ambacho hakiendani na taaluma ile. Kwa hiyo kama unamuita mtaalamu akufanyie jambo lako, lazima na yeye umwangalie kwa namna hiyo ili aweze kufanyia ile jambo lako ni kwa uzuri. Kama ni chanjo afanye vizuri, kama ni tiba aweze kutibia vizuri na akupe ushauri mzuri. Kwa hiyo mfugaji, cha pili unatakiwa usiwe mbahili. Kwenye vitu vya muhimu ambavyo vinahitajika pesa, toa pesa. Lakini kwenye vitu ambavyo la havina umuhimu, hamna haja ya kutoa pesa, ila katika vitu vya muhimu inabidi utoe pesa. Jambo la tatu ambalo mfugaji unatakiwa uache ni kutunza kumbukumbu kwa kichwa. Hakikisha unakuwa una rekodi nzuri ya kumbukumbu zako, unatafuta makaratasi au ratiba nzuri, unakuwa una rekodi. Aidha ni kwenye kompyuta, basi la kama una kompyuta unatafuta daftari lako ambalo unaweka rekodi zako. Aidha ni za mauzo ya mifugo wako pamoja na zile product wanazotoa, aidha ni mayai au maziwa. Lakini pia vile vile lazima uwe na rekodi kwamba lini walifanyiwa chanjo, yupi anaumwa, amepata dawa gani, kama ni ng'ombe mara ya mwisho kufanya insemination ni lini, ili uweze kupata zile matokeo ambayo yanahitajika. Kwa hiyo lazima urekodi vizuri, ujue kitu gani kilitokea, aidha umepata hasara, umepata faida, utajua kwa kuweka rekodi. Lakini kama unatunza kumbukumbu kwa kichwa, kesho na kesho kutwa unataka ufanye chanjo, unaanza kujiuliza, hivi chanjo mara ya mwisho nilifanya lini? Lini inahitajika? Kuku amefikia labda hatua ya kubadilishiwa chakula, wewe unakuwa ufahamu kwamba huu ndo muda halisi wa kuwabadilishia chakula, aidha ni kutoka kwenye chakula cha chick mash kwenda kwenye growers mash, au kutoka kwenye growers mash kwenda kwenye layers mash kwa wale wafugaji wa kuku. Kwa hiyo lazima uzuie hilo. Hakikisha utunzi kumbukumbu kwa kutumia kichwa chako. Hakikisha unaandika au kuweka rekodi kwenye kompyuta. Na mfugaji, ukiacha mambo haya matatu, believe me, faida lazima upate. Na jambo la nne la kuongezea hapo ni kwamba usiache kusubscribe channel hii, kwa sababu jinsi unavyosubscribe na kuturn on notification ndio mimi nakuletea mambo kama haya ambayo yanakusaidia wewe mfugaji na uweze kufanikiwa kabisa. Kwa hiyo acha vitu vitatu uweze kufanikiwa katika ufugaji wako. Jambo la nne, usiache kusubscribe. Pia ukiacha hilo, Itakuwa ni tatizo. Hayo ni mambo matatu ambayo mfugaji unatakiwa uache kabisa. Ukiachana nayo lazima ufanikiwe. Na nimetengeneza video hii fupi kwa ajili yako wewe mfugaji ili uweze kufanikiwa. Basi usiache kucomment katika video hii, subscribe, turn on notification, comment hapo chini. Kumbuka kipindi kinachofuata ni kiulizo time na ninajibu watu maswali yao ambao yanauliza yanayohusiana. Lakini pia kumbuka kunifollow Instagram, natumia abasi_alfani, lakini pia vile vile unaweza ukanitafuta WhatsApp, najibu maswali ya watu yanayokuwa yananiuliza. Kwa hiyo ciao.
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.